Kuna watu wanayapima mafanikio kwa kuwa na vitu, fedha, magari, kwa kuwa na nyumba kubwa kubwa. Sawa sawa, ni kupima mafanikio kwa namna hiyo. Ni mafanikio ya kiulimwengu huu, na mafanikio hayo yanapopimwa kwa vitu, Biblia inasema yule kama ana shida ya kuficha dhambi hawezi kufanikiwa kwa kuwa na mali tu bila kutubu dhambi zake na kuziacha. Na hata watu wengi leo hii wanapima mafanikio kwamba huyu labda yule ni mtu wa Mungu amefanikiwa vitu. Hata huyo unayekaa naye jirani, hata huyo unayemtazama hana kitu, kama amesamehewa, huyo mtu amefanikiwa mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Maana unakuta hata leo utakuta tu dada kana mjua Yesu kabisa, kana mwacha mtu ameokoka, kana sema mimi nataka wagari. Wewe wagari hao, nataka mtu mwenye nyumba nzuri. Na tu dada tu leo, shindwa katika jina la Yesu. Msipime mafanikio kwa kutazama. Binti anakuchumbia kenyewe tu ndo kana haraka, nataka nifike nyumbani kwako. Shindwa katika jina. Eti kusudi lake kakaangalia ana sofa. Sasa hayo masofa wakija wakiiba moto ukiunguza, ina maana ndoa imeishi. Nataka nije, nataka nije. Wewe utatembea kwa wanaume wangapi wewe? Unapima mafanikio kwa njia hizo. TV ndio umejitahidi. Hii ni nchi, nazijua nchi kama nini. Pima mafanikio kwa macho. Siku ya siku akisema hii mali nimeipata, kuna majini humu na viumbe humu, mnatakiwa huu unanyonyesha maziwa. Tena, Mungu wangu, unamuita Mungu wako ukuangalia mapema. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Mafanikio ya kiwanadamu ni ubatili. Kuna watu wanakaa kwenye majumba ya ghorofa hawana amani. Shikiana visu, mama kule, baba kule. Mtoto anadondoka mate kule, kabwia unga kama nini. Nyumba imechafuka. Mafanikio hayako kwenye pesa. Na watu walikuwa wanauliza, hivi watoto wanaoingia wengi kwenye madawa ya kulevya shida nini? Wasema malezi yanayotokana na fedha, kuto kuidhibiti kwenda kwa watoto wao yanasababisha watoto wengi kuingia kwenye madawa ya kulevya. Si vibaya kuwatunza watoto wako kwa upendo na kuwapa pesa, ila kama Mungu mwenyewe anasema wale anaowapenda anawarudi, yani anawarudi. Kuwarudi usifikiri mchezo, na usiombe Mungu akakurudi. Kuna watu wako gerezani pale, Mungu alikuwa anawanyosha. Ili Mungu awarudi, unakatika hata mguu au hata mkono, ndio unarudi. Alikuwa na jeuri, hawezi kuita Yesu. Amemkamata pale, ndio unashangaa na mkono kibutu, ndio Yesu ni mzuri, Yesu aliniokoa mimi, ningekufa hata hivi nimepona kamkono. Ukutambua mapema, na amekunyosha kwa sababu anakupenda. Na usisubiri Yesu akunyoshe mpaka kufikia hapo. Ninazungumza kwa habari ya mtu kumpenda mtoto, ni haki yake, lakini wakati ambapo inahitaji umkaribie, mkaribie kama Mungu anavyowakaribia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakae kwenye laini, ili wanyoke. Haleluya, haleluya. Mafanikio ya kweli ni mtu kusamehewa dhambi zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ukishasamehewa, uwe unacho huna, Mungu atakuinua, Mungu atakutunza, Mungu atakusaidia. Mimi sikuwa na kitu, Ila nilikuwa natamani redio, sikuwa na kitu, yani fedha ya kununua redio. Redio tu. Lakini wenyewe labda unakuta una redio hata hujui kama una redio humo ndani. Mpaka ikilia, kumbe nina redio. Lakini kuna watu redio sio tatizo kwao. Ila mimi nilikuwa natamani redio. Siku nilipopata redio ya mspika mkubwa, ilikuwa hivi, ile ilikuwa inaitwa Hitachi. Nilikuwa nikifungulia, na ukiwa kwenye nyumba za kupanga hizi, wengine hawajui kama wewe unasherehekea, ila wanasema redio siwage chini, kumbe wewe ndio unasherehekea. Nafungulia mredio mkubwa kwamba asante Yesu, nimenunua redio. Mungu anaweza kukutoa utukufu hata tukufu. Haleluya. Weka tu kwa Yesu, endelea tu na Yesu. Safari hiyo kidogo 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 tunanyata, tunaelekea ufalme wa Mungu. Haleluya. Nakumbuka siku tulinunua gari, ila ilikuwa ya pili, lakini ya kutembelea ilikuwa ndo ya kwanza. Sasa nilinunua, ilikuwa mbovu. Mtu mwingine anaweza kawa anasikitikia tu, Green bana ananunua gari mbovu, lakini mimi nina amani kwa sababu ninatoka utukufu mwingine. Nina amani, nina amani. Siku moja tukakwama na mama mchungaji kule kwenye huduma, tuko ndani kule kwa kile tutitaka, gari kakwama huko huko. Sasa una nguo za kanisani na nini, mnaenda kutembelea mpendwa huko. Mmekwa, wengine wanaweza kukusikitikia na suti huyu na, lakini wewe unahangaikia, unahangaikia. Si nani alitusaidiaje pale tukatoka, lakini ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ukienda kumbe ile injini yake walivyoitengeneza, kuna mahali ukienda vibaya, inazimika. Lakini mimi hapa nina amani, mwingine anasikitika, we wananunua gari. We ni hatua. Mungu anatutoa hata utukufu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe usijute kuwa ndani ya Yesu. Upitiapo raha, upitiapo majaribu, wewe kaa kwa Yesu. Usiwe kama yule mtu ambaye anasubiri kwenda kuchinjwa na shetani. Siku ya mwisho shetani anafanya ofa zote hizo ili siku moja aende na watu wengi wapi? Jehanamu. Kwa Mungu huku inaonekana kuna kwa kugumu, lakini sio kugumu. Amen. Mungu atakuwezesha tu. Kama mimi nimekupa huo ushuhuda kweli wa kununua kaseti, na uwezo wa kununua gari hata kama ni bovu, si Mungu atakujalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una mashaka? Na wengine tayari mna vitu, kwa nini usitulie kwa Yesu? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Leo hii kuna imani ambayo iliwahi kutokea miaka ya nyuma, isikuathiri, isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi hata wanahama makanisa wakitafuta kuona mafanikio fulani. Kama wako mbele za Mungu, kama wamesamehewa dhambi, kama wametumwa na Mungu, amina. Wewe nenda ukaombewe, wewe nenda ukapate huo utajiri wa kujenga magorofa. Lakini kama hawana Mungu, itakugharimu bure maisha yako, utabaki dhambini na hautafanikiwa kitu chochote. Ushauri wangu, mpe Yesu maisha yako. Kwa wewe ambaye bado hujampa, mwamini, samehewa dhambi zako, utakuwa umefanikiwa. Kipimo cha mafanikio, ninasema na mtu ambaye wakati mwingine alikuwa analia, hata wanatutazama wengine kwa njia ya TV. Kuna mtu unaumwa, pengine hata dawa hazikubali mwili wako, mwili hausikii dawa. Unawaza kwamba pengine sina Mungu.
Hapana. Kuna mtu mwingine anawaza kwamba mtaji kila mara na katika, hali yangu ya uchumi ni mbaya, ile kusikia tu kwamba nimeokoka, mambo haya yamekuwa magumu. Usikate tamaa. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, lakini ninaongea na mtu mwingine ambaye anatutazama kwa njia ya video. Kuna binti ambaye umeokoka na unatarajia kuolewa, lakini ukuti wa chumba wakikusemesha. Wakati mwingine unafikiri kwamba pengine kwa sababu ya kuokoka kwangu. No, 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 no. Sije jichanganya. Shetani asije akakulisha matango mwitu. Wewe bado umeokoka, umefanikiwa kwa njia hiyo